Neko ndugu yangu.
Sawa sawa, nakuruhusu.
Unaniruhusu eh? Aziza nimeruhusiwa kumuita Neko.
Next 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 next.
Next Neko.
Hii Next Neko ni nini?
Next Neko inatokana na jina langu, maana jina langu naitwa Alex Cheneko, so nimetengeneza Next Neko, nimekata majina hapo
Oh.
Kwa hiyo umekata la kwako na la mzee.
nikatengeneza Next Neko. Eh, mm.
Yaani unyamwezi ni mwingi sana.
Kwa kweli hiyo inaitwa two in one.
Mm.
Sikakata mawili, si ndio?
Mm, mawili.
Na yakawa majina mawili pia.
Umekata mawili
Mm,
Maana Next jina lake na Neko.
jina langu. Yeah.
Kwa kweli. Tangu umeingia kwenye mziki mpaka leo hii una muda gani?
Ah, mziki nina muda naufanya, lakini userious sasa bwana, mziki unahitaji muda, muda wa kutosha. Kwa hiyo nimeanza mwaka juzi kufanya mziki.
Mpaka mwaka huu miaka miwili sasa.
Miaka miwili.
Miaka miwili. Na tangu umeingia kwenye mziki umeona kuna changamoto gani ambazo umeziona?
Ah, changamoto ni nyingi tu za mziki kwa sababu mziki unahitaji fedha. Mziki bila fedha huwezi kuufanya kabisa.
Unahitaji kuwekeza.
Inahitaji kuwekeza, yani uwekezaji wa mziki ni kama tu kazi zingine pia, maana mziki ni biashara. Unaona, uwe na pesa ufanye mziki, huna pesa huwezi, na sapoti pia kutoka kwa watu. Unaweza ukawa na pesa pia, maana mziki unategemeana tegemeana tu, unategemeana
Ukiwa na fedha inabidi uwe na support.
na sapoti pia.
Ukiwa na support inabidi uwe na fedha. Kwa hiyo vyote vinaenda kwa wakati mmoja.
Maana vyote vinaenda kwa wakati mmoja. Unaweza ukawa na fedha na ukaufanya mziki na ukakukataa vile vile, kwa sababu mziki unategemea watu.
Sawa sawa. Watu wawe wanafanya challenge au wanafanya nini?
Challenge, kulike, kucomment, kushare na kwenye show, kila kitu vyote vyote vinategemeana.
Challenge. Kuja kwenye show. Hivi zile nazo huwa zinamata ku like na kushare. Sio kwamba kwenye YouTube ndio huwa inamata ili uweze kupata numbers.
Pote chaneli zote zinahitaji hivyo.
Kote. Inahitaji hivyo.
Sio tu viewers.
Vyote vinategemeana.
Yani tunasema kwamba kwenye hii mitandao ya kijamii watu wanaangalia viewers. Kwa hiyo sio viewers peke yake, lakini pia likes na hizo comments pia zina.
Mm. Mm.
Zinategemea.
Mm.
Neko, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao mnaofanya mziki wa Bongo Flava.
Naam.
Ni kwa nini umeamua kufanya Bongo Flava na sio Baibuda, pengine taarab na miziki mingine?
Miziki nafanya miziki yote, lakini kulingana tu na utayari wa sasa hivi nimeamua kufanya Bongo Flava and then nitafanya singeli, nitafanya na miziki mingine pia itafuata hapo.
Wewe kwenye Bongo Flava umeona nini mpaka umeamua uanze kufanya hiyo?
Nimeamua tu nije kwa staili ya Bongo Flava and then itafuata staili nyingine ambayo nitakuwa na utayari nayo.
Kazi ya sanaa kwa wazo lako lilianzia wapi mpaka ukaamua kuwa msanii?
Wazo la sanaa limeanzia toka nikiwa shule. Unaona, toka nikiwa shule tu, yaani tuseme ni toka nikiwa mdogo nilikuwa napenda sanaa kwa sababu kipindi hicho nakumbuka nilikuwa napenda sana kuimba nyimbo kama zile maharage yako jikoni nimeshayaunga.
Mshayapika.
Hivyo. Hizo kazi nilikuwaga napenda sana kuimba imba, hata ikipigwa redioni mama ananiambia wimbo wako unapigwa huko.
Unaimba.
Nilikuwa napenda sana kuimba imba vitu kama hivyo. Kwa hiyo najikuta napenda hicho kitu toka mdogo.
Tangu mdogo. Na mpaka sasa ndo umekuwa unakuimba.
Na mpaka sasa nimekuwa nafanya muziki.
Lakini ulivyotupa hiyo maadhi maharage yapo jikoni nimeshayapika.
Mm. Mm.
Nishayapika
Lakini umekuja huku unaiweza kabisa ile.
Mm. Ya, nikifanyia kazi naweza, si hamna mziki ambao utanishinda. Nafanya.
Sawa, soko la muziki wa Bongo Flava bwana limechangamka ndugu yangu.
Sawa.
Vijana kila siku wanazidi kuja juu.
Mm.
Na tunaona kazi ambazo hata wale wenyewe waliokuwa washapata majina wanaendelea kung'ang'ana wasishuke.
Sawa.
Wewe umejipangaje sasa?
Nimejipanga. Niko tu vizuri kwa sababu ni mziki nafanya kitu ambacho nakipenda kiko ndani. Hivyo hata watu mashabiki pia, maana sasa hivi naomba sana watu wajaribu kunifuatilia na mimi na vitu ambavyo wanavipenda pia. Hivyo nimejipanga kufanya mziki ambao utawafikia watu na watu wataupenda, watu wataenjoy.
Sawa sawa, umetoboa pua.
Sijatoboa pua.
Sasa masikio nimemuona katoboa.
masikio.
Masikio sijatoboa.
Haujatoboa pua kabisa?
Sijatoboa.
Hajatoboa hata masikio hajatoboa msi.
Sijatoboa.
Hadi masikio hujatoboa pia?
Sijatoboa, nimeweka tu urembo.
Hiyo umeegeshea tu.
Unyamwezi.
Unyamwezi fulani.
Pileti pileti fulani hivi.
Sawa, na hii pia.
Na pia
Anasema pia
ningependa pia
Hii hapa kabla ya kuendelea, ngoja kwanza tumalizane na hapa.
hiyo
Hii ilikuwaje? Kwa sababu unaona hii inaitwa kipuli eh?
kipini.
kipuli, kipuli kwa wanaume, kipuli kwa wanaume tuna kipuli.
Kipuli. Kipini kama cha kwangu hiki kipuli.
Mimi niliweka hicho kama
Ehe.
ujio wangu au kama urembo, yani kama kitambulisho changu, lakini watu wamejaribu kukikataa. Mashabiki wamekataa na mimi mashabiki wanasema hapana, hiyo sisi tunakukubali na tunakupenda, tunakufuatilia, lakini sio kwa hicho hicho kitoe, and then mambo mengine yaendelee.
Hadi meneja akacheka. Wamekikataaje? Wamekikataaje? Lakini sio kwa hiyo pua.
Hicho tu kinatuuzi sisi. Sasa kama mashabiki wamekataa kitu, wamenizuia, naacha kwa sababu mimi nipo kwa ajili yao.
Walisema kwa nini?
Sasa kama nipo kwa ajili yao na wamenikubali kunisupport NAX Neko, kwa nini niendelee kuwakera na kitu ni cha kutoa tu?
Sawa.
Nimekitoa.
Walikuambia kwa nini?
Komenti zao wanasema hakifai tu nikitoe hapo.
Lakini kuna baadhi ya wasanii wengi wameweka kwa sababu kama Harmonize anavyo vyote.
Wameweka, lakini mimi wamenikataza. Sasa kama wamenikataza Watanzania, kwa nini mimi niendelee kuwabishia na nipo kwa ajili yao?
Wamekukataa. Sawa, hebu niambie ni kwa nini baadhi ya wasanii wakishapata majini wanatoboa pua, wanatoboa na masikio?
Ni jinsi tu wanavyoona wao.
Kwa maana?
Kwa maana kila mmoja anafanya kile kitu ambacho anakipenda, kwa sababu Tanzania yetu tuko huru sana. Kwa hiyo msanii, ndio maana wengi wanaona wanaweka tattoo, wanachora tattoo hata hapa, hapa shingoni, wapi kwenye mikono na kila eneo analoona yeye tattoo ina, kwa sababu unakuta mtu anachora tattoo huku ndani ya mwili, unafikiri tattoo hiyo kwanza mchoraji mwenyewe anakuwaje? Mchoraji mwenyewe unamtia kwenye nini?
Majaribu.
Kwenye majaribu. Wewe unakuta dada anachora tattoo hapa kwenye kiuno au chini au kwenye paja au hapa ndani ya paja hapa. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu tu mtu anafanya kitu ambacho anakipenda yeye. Kwa msanii kutoboa pua simshangai, ni msanii.
Na wewe haujatoboa pua wala masikio.
Sijatoboa pua wala sikio.
Sawa, msikilizaji, tuna dakika chache za kuelekea kutoa shilingi 200,000 Kwa watu watano.
Kabisa.
Shilingi 200,000 kwa watu watano. Tuna shilingi 100,000 hapa tunakwenda kuitoa. Mitandao yetu kama kawaida ni minne. Anayetumia mtandao wa Vodacom bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 4 lipa bili, chagua namba 4 utaweka namba ya kampuni ni 32 11 11. Ingiza namba ya kumbukumbu 333 au neno bongo. Kiasi ni shilingi 1000. Utaweka namba yako ya siri, utaruhusu muamala uweze kutoka. Anayeshiriki na mtandao wa Yas bonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya reli, chagua namba 4 lipa bili, chagua namba 3 utaweka namba ya kampuni ni 32 11 11. Ingiza namba ya kumbukumbu 333 au neno bongo. Kiasi ni shilingi 1000. Utaweka namba yako ya siri, utaruhusu muamala uweze kutoka. Anayeshiriki na mtandao wa Halotel bonyeza nyota 150 nyota 88 alama ya reli, chagua namba 4 lipa bili, chagua namba 4 utaweka namba ya biashara ni 332 ni 32 11 11. Ingiza namba ya kumbukumbu 333 au neno bongo. Kiasi ni shilingi 1000. Utaweka namba yako ya siri, utaruhusu muamala uweze kutoka. Anayeshiriki na mtandao wa Halotel bonyeza nyota 150 nyota 88 alama ya reli, chagua namba 4 lipa bili, chagua namba 4 utaweka namba ya biashara ni 32 11 11. Ingiza namba ya kumbukumbu 333 au neno bongo. Kiasi ni shilingi 1000. Utaweka namba yako ya siri, utaruhusu muamala uweze kutoka. Tuna dakika chache za kuelekea kushiriki, za kuelekea kutoa pesa. Endelea kushiriki mara nyingi zaidi, ujiongezee nafasi ya kuondoka na ushindi.
Neko, tulisema tumuite Neko tu. Tusije tukaita Nesi.
Neko kwa kweli.
Maana kinachofuata tunasikia Nesi. Maana next mpaka uitamke ndugu yangu. Umeoa?
Nimeoa.
We.
Nimeoa na familia.
Umeoa ama umeoa tu?
Wau umeweka ndani.
Umeweka ndani, ulilipia mahari ukabeba.
Nimeoa kabisa.
Kwamba una uhakika mahakama inamtambua ni yeye.
Nimelipia mahari nimebeba. Mahakama na taasisi.
Ya ndoa.
Sawa sawa.
Kamkubali.
Ameoa huyo.
Wenzako hapo wanakataa tu moja kwa moja, pengine hata kama anaye.
Ah, wanakataa lakini wanao.
Kwa kweli ni wachache. Hongera.
Asante.
Na tunasema katika sanaa yako mwanamke ana mchango gani mpaka hapo pofikia?
Mwanamke ana mchango mkubwa kwa sababu hata mimi unaniona nimekuja Bongo FM
Bongo FM.
Bongo FM.
ni yeye. Ni yeye sasa hivi karuhusu aisee, pambania sasa ndoto zako.
Ah, amefanyaje mpaka umesema ni? Ah.
Maana mwanzoni alikuwa anasema nyinyi wasanii mkiingia kwenye mziki
Ana wivu bwana. Mm.
Mnasahau familia
huwa mnasahau familia na mnapotelea huko.
Mm.
Sasa jaribu kunifanyia baadhi ya vitu, ukivikamilisha sasa we ingia tu moja kwa moja kwenye mziki.
moja kwa moja.
Na
Ndio.
Na nimevikamilisha, nafanya mziki.
umevikamilisha.
Hivi hujawahi kuvurugwa na mwanamke mpaka ukajaribu kumwandikia wimbo?
Nilishawahi kuvurugwa lakini sijaandika wimbo. Bado. Yaani maana mvurugo huo unahitaji movie.
Haujafikia mvurugo huo?
Niko na director hapa, hii story nitakuja nimpe atafanya.
Mm. Atafanya eh? Sawa sawa. Ni director lakini vile vile ni manager, si ndio? Ah, karibu sana.
Ni director.
Asante.
Ehe, Aziza tuendelee.
Ni director Kakoso, kama sijakosea.
Mm. Mm.
Tunasema ni tukio gani ambalo ni la udhalilishaji pengine liliwahi kutokea wakati unapambania kipaji chako?
Sijawahi kudhalilishwa kwa tukio lolote la kuna, sijawahi.
Sawa sawa.
Sema tu hapo mwanzoni, tuseme wasanii tunapenda sana kulegeza suruali.
Mm.
Nakumbuka nilishawahi kwenda redio moja,
Sogea kwenye pale.
Mm.
nimelegeza suruali, nikaambiwa we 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 we, pandisha suruali we we.
Mhm. Uliambiwa na mlinzi, mtangazaji?
Nani? Sema ni walinzi wale.
Okay. Ni walinzi eh? Ehe, ukapandisha.
Pandisha suruali wewe. Mkivaa vizuri inakuwaje kwani? Mbona wasanii mna matatizo gani?
Ukapandisha.
Nilipandisha lakini ilinitoa kwenye mood yote.
Mm.
Kama
Unaingia pale kama msanii,
Sasa
unaingia kama msanii alafu una nani?
unaambiwa ukae kama si msanii.
kama mwanauchumi.
Kwani kuwa msanii ni lazima suruali uishushe kidogo chini ya makalio?
Ni vijana, unajua ukiwa kijana kuna vitu vingi unakuwa unavipitia vingi vingi.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, unapitia vitu vingi vingi na unakaa na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unajaribu hichi hichi unaacha, unajaribu hichi hichi unaacha. Na fashion, kuna vitu vingine ukivaa hivyo unaona kama
Ndio.
Uko kwenye fashion.
uko kwenye fashion, ni age yako kufanya hivyo.
Sawa, mi nimemuona nyuma yako hapo kuna bouncer.
Mwenzangu.
Kuna bouncer.
Si mama alivyoingia alivyoambia, he, leo tumeingiliwa.
Hivi kwa nini wasanii wanapenda kutembea na mabouncer?
Kutembea na mabouncer ni ulinzi, ukatazwi hata wewe unatembea na bouncer.
Mm. Na sio lazima awe msanii.
Na sio lazima awe msanii, mtu yote anaweza akatembea na bouncer.
Bouncer hai.
Kumbe mnachekaga, kumbe mnacheka.
Kama mnachekaga.
Ni mtu kama ulivyo wewe bouncer.
Ehe.
Tulivyowazoea ndugu yangu. Yaani wanakuwa wakavu wao kama ameuza figo.
Hawacheki.
Haki ya Mungu. Ndio nimeshangaa kumbe amecheka.
Amecheka, nimemsalimia kwa sababu, lakini ukiwakuta kwenye kazi zao hawataki, yani hawataki kuelewa mtu, si ndio eh?
Ni kweli.
Eh, director, hebu tuambie unatumia kiasi gani kumtengeneza msanii wako kufikia sehemu ambapo
Anatakiwa kufika.
unapotaka wewe kumfikisha?
Mwisho wa siku mpaka msanii anafika ile sehemu ambayo anaitaka, huwezi kuwa una approximation ya kiasi ambacho unaweza ukatumia. Gharama zingine huwa zinakuja kutokana na mazingira na kile ambacho unataka kukifanya. Mfano, unaweza ukataka ufanye video, wewe ukawa unahisi kwamba nikienda location fulani hoteli pale naweza nikatoa 100,000 nikafanya video, unafika unaambiwa 300,000. Kwa hiyo ukishaamua kuinvest kwenye jambo lolote, lazima uwe una makadirio ya juu ili kusudi uweze kukamilisha jambo lako.
Sawa sawa.
Kwa mwisho wa siku ni kwamba sisi tutafanya kadri ambavyo tutakavyokuwa tunaweza na uwezo wetu utakapoishia mpaka pale ambapo tutasema okay, hivi imewezekana, imeshindikana. Mwisho wa siku sio kila ndoto inatimia.
Kwa kweli mimi natamani kufahamu mlikutana vipi mpaka mkajikuta mnafanya kazi pamoja.
Huyu jamaa bana, kwanza ukiacha mbali na muziki ni shabiki yangu. Kwa hiyo ni mmoja wa shabiki ambaye alikuwa anafuatilia series yangu ya Snake Boy.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kipindi tuna shoot ile Snake Boy, unajua tena namba zetu hizi wakatafuta, akamipata. Akamwambia bana, mimi na shida ya kuonana na wewe. Basi nikamkaribisha, nafikiri mara ya kwanza alikuja nyumbani kwangu.
Tukakaa tukazungumza na akanielezea kwamba yeye ni shabiki yangu, akaelezea namna ambavyo amefuatilia kazi zangu. Nikaona unajua sisi nao tunapenda mashabiki. Akasema lakini bana, mimi na ndoto kwa mwanamuziki. Naimba, lakini pia nahisi kama ili kusudi jambo langu liweze kusogea, nahitaji wewe unasimamia video zangu kwa sababu nimeona kazi ambazo umezozifanya zinakizi mimi kwenye kazi yangu. Basi tukaarrange, kwa sababu utakapokuwa tayari utakuja. Baada ya hapo alivyojipanga, alivyomaliza mambo yake, nafikiri alikuwa anashughulika na jambo la mkewe kukamilisha mambo ambayo mkewe alitaka.
Alimwambia.
Kwa alivyokamilisha, alivyopewa ruksa akasema sasa nipo tayari. Nikamwambia okay, njoo. Kwa akaleta mziki tukausikiliza, tukakaa, tukasema tunaanzia wapi, tunafanyaje basi. Kwa hiyo tukaanza mchakato wa kufanya video ya kwanza ambayo ndio imetuleta hapa.
So tangu umempokea kukaa naye kwenye kazi, mimi nahitaji kujua labda pengine ana changamoto gani na kitu gani kikubwa ambacho mlishawahi kupishana.
Changamoto bado sijaziona. Nafikiri changamoto ni ugeni tu wa kazi. Basi ambao ni kawaida kwa sisi madirectors ambao tumezoea kumiliki waigizaji ambao ndio wana changamoto kubwa. Kwa hiyo tunaendelea kuelekezana na anakuja vizuri na video pia akafanya vizuri. Kwa hiyo changamoto sio za kukatisha tamani ambazo zinaelekezeka. Yaani ukimuelekeza kitu anaelewa na mwisho wa siku unaona kwamba kile kitu anakifanyia kazi.
Na mlishawahi kugombana pengine?
Kupishana pishana.
Kupishana kauli. Kisa kazi.
Mimi sijawahi kugombana na mtu kwenye maisha yangu yoyote yule. Yaani kuanzia shule, kazini, wala sijawahi.
Kisa kazi, kisa kazi. Sawa.
Neko,
Umezungumzia kuhusiana na changamoto zinatofautiana za wasanii pamoja za wasanii ambao wanaoigiza na za wasanii ambao wanaoimba. Hebu tupe tofauti za changamoto zao.
Changamoto tofauti kati ya changamoto ya msanii ambaye anaigiza na msanii anayeimba ni kwamba msanii anayeimba kwa sisi sasa ambaye tunakuja labda kuanza kwa manage watu ni kwamba msanii anayeimba mimi naweza nikawa sina taaluma ya mziki. Kwa changamoto kubwa ambaye atakayokutana nayo kwa msanii anayeimba ni producer ambaye anaingia naye studio kwenda kurekodi. Mimi nakuwa tu katika swala la maelekezo, nataka twende hapa tufanye hichi tufanye hichi. Kwa changamoto zinakuwa ni chache. Lakini msanii ambaye anaigiza anakuja from scratch. Yaani anakuja msanii hata ukimwambia action ajui maana yake, anakuuliza ndo nini? Kwa hiyo unaanza kumfundisha ajue kulia, ajue kukasirika, ajue kucheka. Yaani kuna lot of things ambayo vinapatikana kwenye mambo ya filamu kuliko muziki. Muziki nahisi kama ni rahisi sana.
Sawa.
umeongelea hapo kwenye mambo ya kulia kwenye na, nikiwa naangalia zile movie naona watu wanalia, yani mtu analia chozi hapa. Huwa najiuliza yale machozi yanatoka wapi? Mnakuwa kuna matukio mnawakumbusha ili mpate sini nzuri au kuna kitu mnafanya mpaka yanatoka yale machozi?
Sasa ngoja nitoe siri ya kambi, japokuwa sio vizuri lakini ndio uhalisia, kwa sababu sasa hivi unajua teknolojia imekuwa, watu wana post vile vitu vinavyoitwa behind the scene.
Ndio.
Kwenye wasanii ambao tunaona wamepewa karakta ya kulia, huwa kuna uliaji wa aina mbili. Kuna mtu ambaye unamuelekeza the way how anafanya, mwisho wa siku anazoea na anajua kulia. Na kuna mwingine anaweza akafanya sana na bado asiweze kulia. Lakini pia kuna mwingine ambaye sasa ndo amekuja, sini inamhitaji alie na kulia hawezi. Kwa hiyo tunatumia njia mbadala, kwa kuna vitu ambavyo tunafanya basi machozi yanatoka. Hata wewe pia naweza nikakuuliza.
Kama vipi hivyo mbadala, tuambie bana.
Viko vingi.
Kama kipi mnakata vitunguu?
Sometimes kuna watu wanatumia vitunguu, kuna mimi binafsi huwa sipendi sana kutumia mambo ya chemical kwa sababu unajua macho ndo thamani ya mtu.
Hadi kuna chemical.
Kitunguu si chemical. Au hujui kama kitunguu kina chemical?
Mbona nimeshangaa kwa nini iwe chemical wakati inapandwa?
Ni chemical. Wewe kitunguu ukiwa unakata unalia, maana yake si ile mvuke wa chemical umeingia.
Ninayo.
Sasa kuna artificial chemical.
Umeniacha njia panda.
Umeelewa?
Ndio zinakuwa za namna gani?
Alafu kuna natural.
Alafu kuna natural. Kwa ile ya kitunguu ni natural. Sasa artificial na mimi kwa mfano kama glycerin.
Hapo sawa.
Glycerin maana yake ni chemical ambayo imetengenezwa.
Hadi hiyo pia.
Ukigusa glycerin hapa, machozi yanaweza katoka dakika 3.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Umeelewa? Kwa so far kwangu mimi waga na kuna namna ambavyo na watreat namna ya unajua kwa mfano kama kwa wanawake ni rahisi sana.
Wakumbuke matukio ya zamani. Ila njemba sasa.
Yaani kwa wanawake wanaishi Dar es Salaam ukimkuta hajapigwa tukio sio rahisi. Kwa waga natumia tu kwamba natumia ile psychological, namwangalia huyo mtu, nikishakaa naye muda mrefu najua tu kwamba huyu nikigusa sehemu fulani atalia.
Kwa kumalizia tena tukasikilize hiyo kazi ambayo
Sawa sawa.
Nilishawahi.
ilikuwaje ndugu yetu?
Aziza, nilikuuliza na wewe asubuhi ukaniambia
Kumbusha mbali.
Mimi tukio langu, yaani ndio tukio hilo nataka movie ile tukio langu la kusudi.
ulikimbia. Aziza alijifanya anaumwa.
Kushoto wakati niko mdogo, kama miaka 10 hivi.
Ulikuwa na miaka mingapi huo mdogo? Ah, sio mdogo, mkubwa kabisa.
Nilishawahi kusutwa maana nilikuwa muongo muongo. Naona nilishawahi kumgombanisha mtu, yani tuseme ni kama kufarakanisha ndoa ya mtu.
Aya. Aya.
Nilimfuata brother mmoja anaitwa Ali, nakumbuka Ali.
Anaitwa Ali. Hawezi kusahau.
Nikamwambia kaka Ali, namuona mke wako anaongea sana na jamaa mmoja pale, na nikamuelekeza yule jamaa. Sasa yule jamaa ndo nimemsahau sasa hivi, lakini nakumbuka tukio lote.
Na walikuwa hawaongei. Du, nani akakusuta sasa?
Basi akasema kweli kweli. Basi hali alivyo ajabu, naye akaenda akamwambia mke wake, bana wewe unaongea sana na fulani na mambo yako yote kaniambia. Yule mwanamke nakumbuka alikuja akanizaba kibao, alinizabua kibao mpaka sikio nikasikia kabisa limeunguruma.
Ilifanya
Manyota nyota Tom and Jerry.
Na kama nikahisi kuna damu kama inatiririka hivi na vidole vimekaa hivi. Nakumbuka sana.
Na ilishia hapo. Sawa, tumalizie Neko ili tuweze kukuruhusu.
Iliishia hapo.
Tuambie umewaahidi nini mashabiki na ujio wako nini siku hii ya leo?
Mashabiki na waahidi kabisa wategemee vitu vikubwa kutoka kwangu. Yaani kikubwa tu wanifuatilie, wafuatilie akaunti zangu, wanifollow, kwa sababu wasipo nifollow hawatopata vitu vizuri kutoka kwangu. Wanifollow, kisha nifollow sasa mimi nitakuwa naachia
Sasa kabla ya kuendelea, tuotajie hiyo akaunti yako ili tukufollow.
akaunti yangu FB natumia NEX NEKO, Instagram natumia NEX NEKO, YouTube natumia NEX NEKO Official.
Ni NEX Neko.
Hivyo hivyo NEX NEKO.
Tuendelee.
Kawaida tu kabisa, kawaida.
Haya, ujio wako leo.
Ujio wangu hapa nimekuja kutambulisha kazi mpya kwa sababu mimi mwenyewe ni mpya, nimekuja na upya.
Sawa sawa.
Nimeleta kitu ambacho wanakipenda. Nimeimba Kiingereza, nimechanganya kidogo na Kiswahili. Ya ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa.
Sawa.
Kinaeleweka, wanipokee hivyo, nimekuja lakini.